Sasa hii ya leo kiukweli inasikitisha sana. Kuna baadhi ya watu ndoa zao ni kama wako kuzimu vile. Sasa huyu anaitwa Mira, yeye ni mke wa mtu, yuko anaongea na rafiki yake kwenye simu ambaye anaitwa Anita. Pembeni anashushia na juice. Sasa Anita anamwambia kwamba kiukweli alipata bahati sana akaolewa na mwanaume mwenye hela, lakini pia anampenda sana. Lakini Mira anamwambia kwamba wewe hujui chochote na usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Muda sio mrefu Mira anasikia honi ya gari, anashtuka mpaka juisi inampalia. Anagundua kwamba ni honi ya gari la mume wake. Sasa hofu inamuingia, anaanza kupangapanga vitu pale kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Anachukua ile juice anaenda nayo jikoni, anaimwaga na kuosha glasi vizuri, halafu ndo anakwenda kufungua mlango. Yani anamwogopa mume wake kama mkuu wa gereza vile. Mume wake ni jamaa mmoja amekaa kibabe sana, anaitwa Jason. Mwamba anaingia hacheki na mtu. Sasa akiwa chumbani anabadilisha nguo, Mira anamuuliza kwamba atakula kwanza au ataoga kwanza. Jamaa anamjibu mkato tu kwamba ataoga alafu ndo atakula. Muda wote huo Mira ana wasiwasi sana kwamba mume wake asikutane na kitu chochote ambacho hakiko sawa. Muda sio mrefu Jason anakuja kula. Mke wake yuko pembeni anamwekea maji, lakini kwa bahati mbaya wakati anamwekea maji simu yake ikaita ghafla. Mlio wa simu kamfanya shtuke sana, na hapo mume wake akamwambia kwamba ampe simu yake aone ni nani anamtafuta. Bila ubishi mtoto wa watu anatoa. Jamaa akiangalia anakuta ni rafiki yake ambaye anaitwa Anita. Anamwambia Mira kwamba kwa nini Anita anakutafuta wakati nilishakukataza kabisa kwamba usiongee naye. Jamaa anasimama anampiga bonge la banzi mke wake, na kama haitoshi anamchukua anampeleka mpaka chumbani. Anafungua kabati anatoa mkanda, na hapo anaanza kumpiga mke wake kama anaua nyoka vile, na anamwambia kwamba siku zote inabidi ajifunze kumtii. Akimwambia asiongee na mtu basi lazima asiongee naye. Baada ya hapo anarudi sebleni anaendelea kula, yani kama hakuna kilichotokea vile. Kiukweli inasikitisha sana, na Mira ameumia kila sehemu ya mwili wake, lakini bado anachukua ule ule mkanda ambao walitumia kumpiga anarudisha kabatini. Sasa usiku Jason anakuja akiwa amemletea zawadi mke wake, anamwambia kwamba yaliyotokea mchana tayari yamepita, zilikuwa ni hasira tu, kwa hiyo aachane nayo. Mira hana namna, inabidi tu akubali kwa sababu ni mume wake huyu. Siku inayofuata kama kawaida, Mira anaamka asubuhi na mapema, anakwenda jikoni kwa ajili ya kumwandalia mume wake breakfast. Jamaa anatoka akiwa ameshajiandaa kabisa kwa ajili ya kwenda kazini, lakini akikaa mezani anaiangalia ile mikate, anasema kwamba mikate imeungua, kwa hiyo anataka mke wake akamwandalie breakfast nyingine. Bila ubishi, Mira anarudi jikoni, anaweka mikate mingine kwenye mashine ili ipate moto, lakini na yenyewe akileta, jamaa anakataa, anasema kwamba hii haifai. Kwa hiyo kwa mara ya tatu inabidi Mira arudi jikoni tena. Mara zote hizi wala mtoto wa watu halalamiki. Jamaa akimaliza anatoka zake anaenda kazini. Muda wote huu mke wake anamnyenyekea sana, yani ni kama mfalme vile. Mira anabaki nyumbani akifanya shughuli za hapa na pale, kwa sababu yeye hafanyi shughuli nyingine yoyote tofauti na kuwa mke wa nyumbani. Muda sio mrefu rafiki yake Anita anampigia simu kwamba yuko nje ya nyumba yake, amekuja kumtembelea. Mira anashtuka sana kwa sababu anajua kabisa kwamba mume wake hataki kabisa awe na urafiki na huyu Anita, lakini hana namna, inabidi tu aende akamfungulie. Anita amekuja na rafiki yao mwingine, anasema kwamba wamekuja ili rafiki yake apate ushauri kwa sababu rafiki yake ana mchumba wake. Tatizo ni kwamba mchumba wake amekuwa anampiga sana, yani hata pale ambapo anakosea vitu vidogo vidogo, basi jamaa anampiga kweli kweli. Sasa wanamuomba ushauri Mira kwamba aachane naye ama aendelee naye, kwamba ipo siku atabadilika, bila kujua kwamba huyo anayemwomba ushauri hata yeye anapitia yale yale na amekaa akatulia. Kwa kigugumizi kingi, Mira anamwambia kwamba yeye afuate tu moyo wake, akijisikia kwamba anaweza kuvumilia basi akae atulie, akishindwa aondoke. Baada ya muda kina Anita wanaondoka. Wakiondoka, Mira anamwambia mlinzi kwamba asijaribu kabisa kusema chochote kwa mume wake kwamba rafiki zake walikuja hapa. Mlinzi anakubali. Baada ya kazi, Jason anarudi nyumbani kama kawaida, anapiga zake msosi akiwa ametulia. Baada ya hapo anakaa sebuleni huku anafanya kazi kwenye laptop yake. Akiwa hapo anasikia simu inaita, lakini huu sio mlio wa simu ya mke wake. Anamuuliza mke wake kama alibadilisha mlio kwenye simu yake, mke wake anakataa, na hapo ndio anamwambia kwamba angalie ni simu gani hiyo inaita. Sasa Mira akienda kufunua mito ya makochi anakutana na simu, na baada ya kuiangalia anagundua kwamba hii ni simu ya Anita. Maana yake Anita wakati anaondoka alisahau simu yake. Jason anaichukua ile simu na kwenye kioo tu anakutana na picha ya Anita, na hapo ndio moto unawaka. Anamwambia mke wake kwamba pamoja na kwamba nilikukataza usiongee naye, sasa umemleta paka nyumbani kwangu. Anampiga bonge la banzi, na kama haitoshi leo hata hakuhitaji mkanda, alimpiga ngumi nyingi sana, yani ni kama anapigana na mwanaume mwenzake vile. Usiku kama kawaida, jamaa anakuja na zawadi, yani kila akimpiga yeye alikuwa anakuja na zawadi ili kumsahaulisha machungu mke wake. Lakini kiukweli kadri siku zinavyozidi kwenda, Mira anazidi kuumia sana, kila sehemu ya mwili wake na makovu kwa sababu tu ya kupigwa na mume wake. Siku inayofuata asubuhi, Mira anakuja kwa mume wake akiwa na Wasiwasi sana. Anamwambia mume wake kwamba anahitaji kwenda hospitali kwa sababu ameamka hajisikii vizuri kabisa. Kwa hiyo kwa sababu Jason ana gari zaidi ya moja, alikuwa anaomba atumie moja ya magari yake kwenda hospitali kwa ajili ya vipimo. Lakini Jason anamwambia kwa dharau sana kwamba hata siku moja hautawahi kutumia gari yangu. Anamwambia kwamba atampigia simu dereva taxi aje amchukue ampeleke hospitali na baada ya hapo atamrudisha nyumbani. Mira anakubali kwa sababu hana namna ya kukataa. Anakwenda hospitali na baada ya vipimo anarudishwa mpaka nyumbani. Lakini leo akirudi anaonekana na furaha kidogo. Kumbe amegundulika kwamba ana ujauzito. Anaanza kujisemea kwa furaha kwamba angalau sasa hivi mume wake hatakuwa akimpiga mara kwa mara kwa sababu ya ule ujauzito. Leo Jason akitoka kazini, Mira anampokea kwa furaha sana. Anamwambia kwamba ana habari ya muhimu. Anampeleka mpaka chumbani, alafu anampa ile karatasi ya majibu. Jamaa akiona kwamba mke wake ana ujauzito anafurahi sana kiasi kwamba leo anamkumbatia na kumkiss. Mira akaona ehe, sasa hapa mambo yamebadilika. Jason akamwambia kwamba kwa furaha alionayo inabidi ampeleke out. Kwa hiyo wanajiandaa, wanatoka out kwenda kula sehemu. Sasa wakiwa wanatoka wanakutana na rafiki zao. Huyu ni George na mke wake ambaye anaitwa Diora. Na hapo ndio wanawaambia taarifa muhimu kwamba wamekuja kusherekea kwa sababu mke wa Jason ni mjamzito. Sasa kwa furaha waliokuwa nayo inabidi wote waende nyumbani kwa Jason wakasherekee pamoja. Wakiwa nyumbani kwa Jason, Mira anawaletea wine, lakini akimpa mume wake, jamaa anakunja sura kwamba lazima kuna kitu kiko sawa hapa. Sasa wanakaa pale wanapiga story sana na kuenjoy, na baada ya muda George na mke wake wanaondoka, na hapo ndio balaa linaanzia. Wakiingia tu ndani, hata kabla ya kusema chochote, Jason anampiga bonge la kofi mke wake. Anamwambia kwamba ni mambo gani haya anafanya, anatumia glasi zake kuwapa watu wengine wine. Hizi glasi anatumiaga yeye peke yake. Mira anajitetea kwamba wale ni rafiki zao na baada ya hapo wataziosha vizuri kama hazijawahi kutumika kabisa, lakini jamaa haelewi. Pamoja na kwamba mke wake ni mjamzito, Jason anaanza kumpiga mke wake bila huruma yoyote. Mke wake inabidi aanze kukimbia huku anapiga kelele sana. Usiku wa siku hiyo jamaa anaanza kumkanda mke wake kwa sababu kiukweli alikuwa ameumia sana. Anamwambia kwamba haya yote ameyataka yeye na yeye ndio anayesababishaga siku zote anampiga. Sasa kumbe baada ya kutoka hapo, Diora alienda kaambia rafiki zake kwamba Mira ni mjamzito. Kwa hiyo leo wanaamua kumfanyia surprise, wanakuja kumuona nyumbani kwake. Yeye moyoni anaumia sana kwamba hawa wamefuata nini, wamekuja kunisababishia matatizo, lakini rafiki zake wamekuja kumuona kwa upendo tu. Wakiwa wamekaa wanapiga story, Diora anaona makovu kwenye mwili wa Mira, anashindwa kabisa kuvumilia, anamuita nje ili amuulize, lakini akimuuliza Mira anasema kwamba yale makovu ndivyo alivyozaliwa na anasema kwamba hayana shida yoyote. Diora anakubali, lakini kiukweli bado kuna kitu kinabaki moyoni. Baada ya rafiki zake kuondoka, leo Mira alijitahidi sana kuangalia kila kona kuhakikisha kwamba hakuna kitu kilichobaki. Baada ya hapo akachukua glasi walizozitumia akaenda kuzifuta, yani ni kama hazijawahi kutumika kabisa. Siku hiyo jamaa akitoka kazini wala hakuona chochote, na muda wote Mira alikuwa macho kuangalia kuona kama kipigo kitakuja. Siku inayofuata Mwamba anatoka kama kawaida anaenda kazini. Akiwa anaenda anapitia sehemu kuonana na George. Sasa wakiwa wanaongea, George anamuuliza vipi, mke anaendeleaje? Kwa sababu mke wake na rafiki zake walienda jana kumuona na alikuwa hayuko vizuri kidogo. Jason anashtuka, anamuuliza George kwamba mke wako na rafiki zake walienda nyumbani kwangu jana? George anasema ndio, walienda kumuona na wakakaa muda mrefu sana. Jamaa moyoni anawaka sana, anasema huyu mwanamke leo atanitambua. Wakati huo George hata hajui kwamba tayari kuna mtu amemsababishia matatizo. Na kiukweli baada ya kurudi nyumbani, Jason alikuwa amekasirika sana. Bila huruma akaanza kumpiga mke wake ngumi za tumboni bila kujali kwamba yeye ni mjamzito. Mira alikuwa analia sana kwa sababu ya maumivu, lakini Jason wala hakumuonea huruma. Jioni kama kawaida, jamaa akamletea zawadi na akamwambia kwamba anampenda sana. Alipoona Mira amekaa kimya, Jason akaanza kumlazimisha Mira aseme pia na yeye anampenda. Mira hakuwa na namna, ikabidi tu na yeye aseme kwamba anampenda sana. Yani maisha yake yeye ni kama mfungwa. Usiku wa siku hiyo akiwa amelala, Mira akaanza kupata maumivu makali sana tumboni. Maumivu yalikuwa makali sana kiasi kwamba ikabidi aamke, lakini alivyoamka kwenye kitanda akakuta kuna damu. Mira akapiga kelele sana kwa sababu alijua kabisa kwamba lazima kuna tatizo kwenye ujauzito. Lakini cha kushangaza, jamaa wala hakumhurumia. Baada ya kuona damu akasema hawezi tena kuendelea kulala kwenye kitanda. Badala yake akachukua mto akasema kwamba anaenda kulala chumba cha wageni. Siku iliyofuata Mira ikabidi tu ajipeleke mwenyewe hospitali, na kama alivyokuwa amehisi mimba yake imeharibika kwa mara nyingine tena. Sasa kumbe sio mara ya kwanza mimba kuharibika, hii ni mimba yake ya tano kuharibika baada ya mume wake kumpiga. Mume wake amekuwa akimpiga na kumtesa kwa miaka mingi sana, na hata siku moja hajawahi kumwambia mtu yoyote. Leo akaona maumivu yametosha sasa, akaamua kuchukua baadhi ya nguo zake ili aondoke, kwa sababu kiukweli mateso yamekuwa makali sana. Bahati mbaya, muda ambao aliamua kuondoka ulikuwa ni mbovu. Wakati yeye anajiandaa kuondoka huku Huku ndani mume wake alikuwa ametoka kazini na anaenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake, na hapo ndio anamkuta Mira anachukua begi lake kwa ajili ya kuondoka. Mira anasema kwamba hawezi tena kuendelea kukaa kwenye hii ndoa kwa sababu huyu ni mtoto wa tano anapoteza, na yote ni kwa ajili ya mume wake. Lakini maskini mtoto wa watu hapo anakuwa amefanya kosa kubwa zaidi. Jamaa anamwambia anawezaje kuondoka hata bila kumwambia. Anampiga kofi, mtoto wa watu anaanguka chini. Kama haitoshi, jamaa anachukua mkanda na hapo kama kawaida anaanza kumpiga kama anaua nyoka. Mira anapiga kelele sana, lakini siku zote jamaa hamuonei huruma akiwa anampiga. Baada ya kumpiga sana, Jason anaenda jikoni anamletea juice na kuanza kumlazimisha kwamba anywe, na baada ya hapo anamwambia kwamba siku nyingine yoyote akiwaza kuachana na hii ndoa basi ajue kabisa atamuua yeye, na baada ya hapo atajiua na yeye mwenyewe. Kiufupi maisha yake ni magumu sana, lakini cha kushangaza hata siku moja hakuwahi kuambia mtu hata mmoja. Sasa Diora rafiki yake Mira, kiukweli siku ile hakuridhika kabisa na yale majibu. Leo akaamua kuja mwenyewe na akasema kwamba hataondoka mpaka Mira amempa majibu kwamba haya makovu ameyapata wapi. Mira hakuwa na namna nyingine, ilibidi tu amwambie ukweli ili aone kwamba atapata msaada. Baada ya kuambiwa kila kitu, Diora alishangaa sana kwamba huyu mwanamke ameteseka miaka yote hii na hata siku moja hajawahi kumwambia mtu yoyote. Akamwambia Mira kwamba sasa mateso yametosha, na baada ya hapo wanapanga mpango wa nini cha kufanya. Jioni Jason anatoka kazini, lakini leo akiingia ndani anamkuta mke wake yuko na Diora wanapiga story, kitu ambacho hakijawahi kutokea kabisa. Jamaa anajifanya yuko sawa kabisa, anamsalimia Dior vizuri na anamwambia kwamba mke wake hapendi sana kutoka, kwa hiyo mara moja moja awe anakuja kumchukua ili angalau atoke. Muda sio mrefu Dior anaaga na kuondoka, na hapo ndiyo Jason anarudi kwenye uhalisia wake. Cha kwanza anampokea Mira na bonge la kofi, anamwambia kwamba tangu lini ameanza kuleta watu nyumbani kwake, na kama haitoshi anamwambia tangulie chumbani amkute amepiga magoti huku amefumba macho, halafu yeye anaanza kujiandaa ili aende akamshughulikie vizuri. Maisha ya Mira yalikuwa ni mateso sana. Leo jamaa ameonja chai kwa sababu tu hakuipenda, anamwagia ikiwa ya moto, lakini bado Mira anavumilia tu. Baada ya kushindwa kuvumilia, leo Jason akitoka kazini, Mira anamwambia kwamba amechoka na anataka talaka yake. Hapo anakuwa amechokoza moto. Jason anaanza kumpiga ngumi na mateke kwamba tangu lini akamwambia yeye anataka talaka, hata siku moja hatawahi kabisa kutoka kwenye hii ndoa, na anamwambia kwamba siku nyingine akirudia kumwambia kitu kama hicho, basi huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yake. Kiufupi Mira amechoka sana. Sasa leo baada ya kumpikia chakula, anachukua dawa ya usingizi anamwekea Jason kwenye chakula ambacho atakula, na kama kawaida jamaa hana wasiwasi, akaupiga msosi wote akamaliza. Lakini wakati anamalizia anaanza kusikia kizunguzungu na muda sio mrefu anapoteza fahamu. Mwamba akiamka anajikuta amekaa huku amefungwa kamba miguu na mikono, anashindwa kuelewa nini kinaendelea. Lakini muda sio mrefu Mira anakuja akiwa ameshikilia mkanda, karatasi pamoja na dumu ambalo lina kimiminika ndani yake. Jason akitaka kuleta ubabe, Mira anamkata bonge la banzi kiasi kwamba jamaa anastuka, na kama haitoshi anamuongeza lingine na lingine, lakini bado jamaa hakomi. Mira akasema usinitanie wewe. Akachukua mkanda na hapo alimuweka mikanda ya kutosha sana kumtia adabu kwamba leo amekamatika. Anamwambia kwamba zile karatasi alizokuja nazo ni karatasi za talaka, na anamwambia kwamba akikataa kusign basi atampeleka mahakamani kwa sababu tayari ana ushahidi wote wa jinsi ambavyo alikuwa akimtesa. Sasa kumbe tangu Dior alivyoondoka mara ya mwisho, Mira aliweka kamera ambayo imekuwa ikirekodi kila siku ambayo Jason alikuwa akimpiga. Kwa hiyo ushahidi wote anao, na kama hiyo pia ikishindikana, basi ajue kwamba hili dumu lina petroli. Kwa hiyo akikataa kusign atamteketeza yeye ndani ya nyumba yake mwenyewe. Jason leo hana ujanja, inabidi tu akubali asign taraka, na baada ya siku chache wanakwenda mahakamani kwa ajili ya kumalizia taratibu chache zilizobakia. Muda wote huo rafiki zake Mira walikuwa pamoja naye, imradi tu kumsaidia rafiki yao, na hapo ndiyo ndoa ya Jason na Mira inakuwa imeishia hapo. Sasa huku ndoa yao ikiisha, basi na movie nayo pia inaisha. Ni movie ambayo inaonyesha unyanyasaji ambao unaendelea kwenye baadhi ya ndoa. Movie inaitwa A Fight for My Life na link ya movie iko kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia, unaona ilikuwa ni sahihi kwa Mira kumvumilia mume wake siku zote hizo au alitakiwa kuondoka kwenye hii ndoa mapema zaidi? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.